Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho hii bwana ni kwamba amekifanya mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika game hii hapa ya Bongo Flava. Bwana huyu hapa si mwingine bali ni mtu mzima Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana, kuna vitu ambavyo ameviweka kupitia ukurasa wake wa Instagram ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba amejishindia mamilioni ya mafedha. Bwana tunafahamu kwamba moja kati ya hobi za Harmonize bwana ni kwamba Harmonize bwana ni mtu ambaye anapenda sana gambling. Nikisema gambling namaanisha kwamba issue ya kamari. Kama kuna kipindi fulani hivi kabla hajawa interested sana na mambo ya gym, alikuwa anapenda sana kupost video katika Insta story yake akiwa anaonyesha kwamba anacheza kamari. Kamari fulani hivi zile za casino. So hiyo ni moja kati ya hobby ambazo yuko nazo mtu mzima Harmonize Konde Boy, na this time around ni kwamba ameposti kiasi cha fedha ambacho ameshinda hivi karibuni. Yaani hivi karibuni bwana Harmonize bwana amepiga takriban milioni 40 katika swala zima la kamari. Kamari hii bwana ni ile kamari halali, ni michezo ambayo inakuaga katika makasino, na ndio hiyo ambayo anajihusisha nayo Harmonize mara moja moja, japokuwa siku hizi haposti kupitia Insta story yake, lakini still ni kwamba Harmonize bwana still bwana Harmonize bado anafanya hivyo vitu, lakini hajaamua tu kuviweka mitandaoni kama ilivyokuwa hapo awali. Siku hizi anaposti zaidi zile video zake ambazo zinamuonyesha akiwa anafanya mazoezi gym. So kupitia Insta story yake siku hii ya leo kupitia Insta story yake Harmonize siku hii ya leo bwana ameweka video ambayo inamuonyesha akiwa ametoka katika kasino na hilo kasino bwana wamempatia fedha ambazo ameshinda ambazo ni takriban milioni 40. Hizi bwana ameshinda usiku wa jana tu kuamkia leo. Harmonize amebutua milioni 40. Wanasema kwamba kweli ukiwa nacho unaongezewa, lakini mtu ambaye fedha huna, ukijaribu tu kucheza vitu kama hivi sometimes unaweza ukaondoka na stress na vitu vingine kama hivyo baada ya kupasuka fedha zote. So Harmonize bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ametagi ile sehemu ambayo alienda kucheza hii kamari kasino fulani hivi, moja kati ya makasino makali tu hapa town, alafu akaandika pale 40 million what a night, akiwa anamaanisha kwamba usiku wa jana amejishindia milioni 40 za Kitanzania. Mpunga mrefu kweli kweli, huo sio kitoto. Hapo unaweza ukafanya vitu fulani fulani hivi ukiwa hata na milioni 40 unaweza ukawa umeshajenga hapo kwa namna moja au nyingine kinyumba fulani hivi cha kawaida. So watu wameposti sana hii issue baada ya Harmonize kuposti video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wamepita nayo na kuiposti pia, na maneno yamekuwa ni mengi na maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Hebu ngoja tunataka hapa tucheki baadhi ya page ambavyo vitu ambavyo wameandika kuhusiana na ushindi huo wa Harmonize wa milioni 40 katika kasino usiku wa kuamkia leo na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu tucheki hapa baadhi ya page.
Fuck, it's my night. Them dead.
Yeah. So Harmonize ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa ameandika kwamba 40 million what a night, and then kuna mtu hapa amepost amesema kwamba bwana kamari ya Konde Boy Tembo, hiyo faida ndo hiyo mnayoiona. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba Harmonize ameshinda milioni 40 kwenye kamari usiku wa kuamkia leo. Kuna mtu mwingine hapa amepost akasema kwamba bwana Harmonize kawala watu huko kwenye makasino yao milioni 40. Bwana hizo ni comment tu za hizo ni posti za wadau tofauti tofauti. Sasa kwenye swala zima la maoni, yani zile comment za Watanzania na mashabiki na watu ambao wanamfuatilia Harmonize, huyu hapa anakwenda kwa jina la Official PM amesema kwamba Hamo mshamba sana, hata kama mtu alitaka kurudi anaweza asirudi. Okay, kuna mtu anaitwa Restuta Bellamini anasema kwamba usirudi dada yetu. Watu kwa wanatoa ushauri kwa Kajala directly kwamba asirudi. Faraja New anasema kwamba bwana, hivi mnadhani Kajala hatamani kurudiana na Makonde? Na macho na ni macho na midomo ya watu, yani ya sisi hapa waja ndio tunaomuogopesha. Kibaya zaidi ni kwamba Paula alivyoona dudu ya mzee Nchumari, mwanamke gani asiyetamani pesa mingi kiasi hicho?
Bwana huyu anazungumzia issue ya kwamba Kajala anatamani kurudi, lakini ndo hivyo tena, kuna vitu vimesha happen hapo awali, lakini hizo fedha na maisha ambayo anaishi sasa hivi Harmonize yako stable. Kuna wanasema kwamba mwanamke gani atamani fedha kama hizo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Ariri 996 amesema kwamba hela za kwenye kamari hizi jana kashinda pale Pam. Okay, kasino amecheza, ametoka kucheza kamari. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana Amina Mkwanazi amesema kwamba bwana, ninachojua mimi mapenzi ya kulazimisha hayadumu. Aidha na hayo hata angetaka kurudi ni vigumu, watu watasema sana, kampendea pesa huyu kijana. Washauri wake waliangalie hili kama vipi, watume watu wenye heshima zao waende wakamwombee huo msamaha, labda anaweza kukubali. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kamali imefilisi wengi, huyu jamaa awe makini, wanaitwa Zanel Bongo Ladies Wear. Okay, kuna mtu mwingine anaitwa Billy Bilali amesema kwamba bwana huyu mtoto anatia aibu familia yake. Huyu chinga baba yake ndiyo miongoni mwa wasoma Quran redio ya kwao huko Newala. Sasa katika hilo unataraji mtoto angekuwa katika mstari ulionyooka. Mtoto kawa bwege kabisa, eti kafikia hatua ya kusema hawezi kufunga kisa anamuwaza Kajala. Da, inasikitisha sana. Mungu amfanyie wepesi arudi katika akili ya kawaida, maana anachofanya kama kachanganyikiwa. Okay, tunafahamu kwamba of course Harmonize bwana ni mtoto wa Kiislamu, na ukizingatia hapa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, na pia vile vile kwa upande mwingine ni kwamba baba mzazi wa Harmonize bwana ni shehe huko Tandahimba huko Mtwara, na pia vile vile kitu ambacho labda watu walikuwa wajui sio tu kwamba ni Muislamu na ni shehe, lakini pia alikuwa ni mwalimu wa madrasa na alikuwa mpaka anasoma Qurani katika redio za huko Mtwara. Sasa kitendo cha Harmonize kuto kufunga, kwanza alisema kwamba hawezi kufunga kwa sababu ana mawazo ya Kajala, na pia vile vile kuna story nyingine ambazo zimesambaa ambazo zimemuonyesha Harmonize anadai kwamba mpaka anafikia hatua kama hivi leo hii ameposti kwamba ametoka kucheza kamari na huu ni mwezi Ramadhani. Ni kitu haramu pia vile vile katika dini ya Kiislamu, hususan kwa mwezi kama huu. So watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kama hivyo, lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nelly Kununu amesema kwamba sasa hapo ananunua nini? Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Sotela Laka amesema kwamba bwana Harmonize ni mshamba sana. Anadhani Kajala akirudi atarudi na mapenzi yale yale ya zamani, ameuliza hivyo. Zainabu Msuya anasema kwamba wewe ni mwehu, narudia tena. Mambo gani hayo? Sio kwa hela hizo. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana Frida rudi tu kwa Harmonize. Kuna mtu anasema kwamba huyu, kwani huyu wanawake wote waliojaa Tanzania hawaoni au nini? Lakini ameuliza hivyo. Kurudi harudi sizani, au basi mimi sijui. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli uchupa umezidi. Sasa hatujajua maana yake nini. Okay, so, lakini all in all it is what it is. Ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.